Katika video hii tunazungumzia mafundisho ya Uislamu yanayoleta Hidayah, uongofu. Hidayah ni neema kubwa kutoka kwa Allah, na kupitia Qur'an na Sunna tunapata njia ya maisha yenye baraka na amani. Hidayah ni nuru inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inayoongoza moyo na akili zetu katika njia ya haki. Qur'an tukufu inatuambia, hakika hii Qur'an unaongoza kwenye yaliyo sawa na unawapasha habari njema waumini. Hidayah ya kweli haipatikani kwenye mali, siasa au mitindo ya maisha ya kidunia. Hidayah inapatikana kupitia Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kusoma Qur'an kila siku, kwa kutenda sunna na kwa kufanya dua, mtu hufunguliwa mlango wa kuelekea uongofu. Ndugu yangu, bila Hidayah mtu anaweza kuonekana yuko hai, lakini kiroho amekufa. Anaweza kuwa na kila kitu cha dunia, lakini hana amani ya moyo. Kwa upande mwingine, mwenye Hidayah hata akiwa na kidogo, moyo wake umejaa sakina na furaha. Kwanza, omba dua ya istiqama kila siku. Ihdina siratal mustaqim, ewe Mola, tuongoze katika njia iliyonyooka. Pili, shikamana na swala kwa wakati, kwani swala ni uzi wa moja kwa moja kati ya mja na Mola wake. Tatu, kaa na marafiki wema wanaokukumbusha Qur'an na ibada. Nne, epuka dhambi ndogo na kubwa, kwani dhambi zinazima nuru ya Hidayah. Ndugu zangu, dunia ni safari fupi na mwisho wake ni akhera. Hidayah ndio ramani pekee ya kufika salama kwa Allah. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwekee nuru ya uongofu maishani mwetu, atufanye tuishi kwa Qur'an na atufishe katika hali ya Uislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.